Nimependa vile ambavyo uko na vibe na nikutakia tu kila la heri kwa sababu ndugu zako wawili waliotangulia hapa wamekula za uso. Yaani sijapenda kiukweli. Though sio kinyonge, fresh tu ndio show jinsi ambavyo ilivyo. Hopeful kwako mambo yanaweza kawa ni tofauti sana. Ukiwa ndo Mr. Right wa mwisho wa msimu wa 5, bro, unataka kufunga show na nani? Unaondoka na nani? Naomba umuangalie, sawa eh? Alafu utakwenda kumnongoneza yule bwana yule. Anaitwa Davis. Sawa eh? Ombe bro, mimi nimempenda yule pale mwanangu mzee, kama vipi nini? Niombe sana bro. Au vipi eh? Ushamuona?
Yes.
Ushamuona yule binti ambaye umeshampenda tayari?
Yeah.
Yupo? Kamnongoneza Davis. Nongoneza Davis. Najua Davis atamwambia Amax. Familia. Naona Davis anampa ushauri hapo utoboi bro. Fresh eh? Fresh eh? Asante. Joshua pale, mpigine makofi ya Mr. Right. Number 3. Okay. Ladies, mnajua kile ambacho mnataka kufanya. Leo amekuja na style ya kuzima sana taa. Mmelia sana. 3.
2, 1.
Kwa kifupi, Christina yuko kama mimi leo iwe isiwe nataka kuondoka. Ila ikifika tu mbele kidogo, basi siondoki, nimegaili. Huyu
Sina imani na Christina kwa sababu ataondoka na sababu ambayo haina kichwa wala miguu. Believe me or not. Nipo hapa. Sawa eh? Fresh. Mr. Right huyu hapo na vibe tumeliona. Mwanya tumeuona. Si ndio eh? Je, wewe ni nani? Who this guy?
Jina langu ni Ramadhani Juma, natokea Morogoro. Kabila langu Mkude Simba. Mkude Simba.
Morogoro, Morogoro yeah. Unatokea Morogoro na unaishi Morogoro? Okay. Kwa hiyo umekuja umetoka Morogoro kwa ajili ya show. Alafu unarudi Morogoro ama
Hamna, home ni Morogoro, ila nilikuja huku kibiashara, japo huku na ndugu zangu nakaa kibiashara, unajua.
unaishi Da?
Yeah.
Unaishi kwa ndugu zako Da?
Yaani nimekuja huku japo na ndugu zangu, lakini ndio connection unazonipa japo nafanya biashara.
Sasa hivi unaishi Da ama uko Morogoro?
Nipo Dar.
Unaishi Da?
Yeah.
Okay, peke yako ama na ndugu zako?
Yeah. Naishi peke yangu.
Unaishi peke yako. Una umri gani Ramadhani?
27.
Miaka 27.
Yeah.
Okay. Unashughulisha na nini sasa?
Na biashara.
Ndio, biashara gani?
Yeah, nachukua mazao ya vyakula Morogoro naleta Dar nauza.
Mazao ya vyakula.
Yeah.
Unachukua Morogoro.
Yeah.
Unauza Da. Okay. Ramadhan, karibu sana na umekaribishwa kwa taa zilizozimwa hapa, moja imewaka. Kitu gani kimekufanya umwashie taa Ramadhani?
Nimependa kwa sababu nimependa alivyoingia. Kwanza alikuwa anajiamini, pili mcheshi, pia amependeza, ndio kitu kilichonivutia.
Christina
Kitu gani kitakufanya umzimie taa?
Kwa sababu ya dini yake.
Sababu
Pinga hapa.
Tupige.
Pinga hapa.
Yes, yani hiyo ndo sababu ambayo itakufanya uondoke kwa Mr. Right. Anaondoka kwa sababu gani? Atajibuje?
Kwa sababu ya dini yake.
Haya, kama sio hiyo sababu gani ambayo itakuondoa, itakufanya uzime taa?
Sijampenda.
Yaani utazima taa kwa sababu hujampenda.
Yaani mpaka hapa sijampenda, nimependa tu muonekano wake na yeye mwenyewe alivyovaa.
Hi?
Kaona aibu kusema sababu nilokupa mimi ndo sababu ambayo angeondoka nayo. Lakini kaona aibu, huwezi kuniambia hujampenda mtu afu umemwashia taa. Christina, usicheze akili.
sasa
We
Sasa hapa tumekuja kupenda watu, umekuja kupenda watu wanavyovaa.
hatusemi hizi taa. Hebu ngoja niwaulize. Hizi taa aliyewaambia kwamba hizi taa zinawashwa unapovutiwa tu na mavazi. Unawasha taa kwa sababu umempenda na umevutiwa naye.
Wewe umekuja kuvutiwa na mavazi hapa. Eh? Kwa hiyo wewe haukumpenda from the beginning, lakini umemwashia taa kwa sababu ameingia na vibe na amependeza. Hilo tu.
Yaani sio kama sijampenda, ila sio mwanaume ninayemhitaji. Tumenielewa mpaka hapo?
haya sasa.
Sio mwanaume ambaye unamhitaji. Sasa kwa nini umemwashia taa?
Pendeza na pia ameingia anajiamini.
Kwani wewe ulielekezwaje jinsi ya kuwasha taa na kuzima? Wewe ulielekezwaje?
Vision.
Is this a fashion show?
Nakumbuka eh?
It's a fashion show, Christina.
Vision, vision. Basi sawa. Kwa hiyo Christina hapa anakwenda kuzima taa. Tutegemee taa ya Christina inaondoka, si ndio? Labda kuna ambao itawaka ngapi hizi?
2, 1.
2, 1.
Ila jamani Christina ni wa 4. I'm sorry for saying this, lakini Christina unauzi, unaboa, unakera.
Na ndio maana nilisema
Yaani sababu ni za kijinga, za kifoo, za kipumbavu, eti unawasha taa alafu unazima.
na ndio maana nilisema Christina atazima taa kwa sababu ambayo haina kichwa wala miguu.
Umekuja hapa mchezo wa kuchezea hiyo podium. No.
Uongo kweli?
Nakwambiaje?
Ingekuwa sio episode ya mwisho, Christina sasa hivi angekuwa anaondoka. Kwanza Christina, naomba ondoke. Go.
Shuka kwenye stage.
Go.
Of course, kwa sababu haujui matumizi ya taa.
Okay, go.
Hujui jinsi ya kutumia taa. This is not fashion show.
Itoshe tu kuondoka. Yeah. Go. Yeah, na kwenye party hausije. Yachi party hautokuwepo. Mtazamaji wa ST Bongo anatupotezea muda hapa. Yes, pamoja na vision. Sio unanielewa eh? Yes, sasa Bwana Ramadhani, taa mpaka sasa hakuna hata moja ambayo inakuwakia bro.
Naam.
Unahisi utatoboa?
Kutoboa naweza nikatoboa.
Unaweza ukatoboa.
Yeah.
Sawa. Na nafasi pekee iliyobaki ni wewe kwenda kutuambia kuhusiana na stori yako ya mahusiano. Huyu kijana mpole kitu gani kimemkuta kwenye mahusiano, hatimaye leo yupo single hapa kwenye stage ya Mr. Right. Karibu bro.
Kwanza yani niseme yani mapenzi yanaumiza sana. Mapenzi yanaliza, mapenzi yanaumiza sana.
Pole sana.
Asa umpate yule ulompenda kwa dhati, ukamuonesha upendo, ukamthamini. Ujue mwanamke ni mtu anayotakiwa kupendwa, kuthaminiwa, kujali, kupewa thamani kubwa duniani. Ila mwisho wa siku unaona kwamba mtu unaompenda na kumuonesha thamani na kumjali, yeye hayupo sahihi na wewe. Kwa hiyo unaona kuamua kufanya mchakato mwingine kuangalia upande wa pili. Kilichoniumiza sana kwamba kumfumania anatoka na kakaangu. Bora angetoka na mshikaji wangu. Yeah.
Anatembea kaka yako, umemfumania na kaka yako wa damu.
Yeah. Yeah. Sio damu. Sio damu.
Ndugu tu.
Pole sana Ramadhani.
Asante sana, asante.
Mahusiano yako wewe na kakako yakoje sasa hivi baada ya kumfumania mpenzi wako na kaka yako?
Nasema
Mahusiano yako wewe na kaka yako yakoje baada ya kumfumania wewe yeye na mpenzi wako?
ndugu ni ndugu tu. Hamwezi mkagombana.
Kidonda chako kina muda gani?
Eh?
Hicho kidonda chako
Kina miezi mitatu.
kina miezi 3.
Yeah.
Kishapona?
Bado.
Bado hakijapona?
Yeah.
Okay. Davis,
Ndio.
unafahamu ndugu za Hamax, ndugu zake
Wachache.
wachache? Wewe Hamax unafahamu ndugu zake?
Ndiyo, nafahamu.
Okay. Okay. This is going to be the challenge to you guys. I want to challenge you guys. Funga macho. Don't pick. Funga macho. Davis, nataka utuambie una kaka wangapi kwa kuonyesha vidole vyako. Don't pick. Onyesha vidole vyako. Una kaka wangapi? Either mkubwa au mdogo? Eh? Anataka afunge macho kwa sababu huyu pia atakuja kujibu. Tuambie. Nyosha. Okay. Haya. Asante. Ana kaka wangapi? Funga, nyosha vidole, nyosha vidole. Ana kaka wangapi? Okay. Sawa. Hiyo manake 0. Ama 3. Eh? 3. Wewe umesemaje pale? Eh? Wewe ndo wa kwanza. Eh? Kupa babake. Okay.
Sawa. Eh?
Labda naongelea ndugu, so kutoka tupo moja.
So kutoka tumbo moja. Yes, it's okay. It's okay. Nataka tunijue hiyo tu kwanza. Hiyo ni stage ya kwanza. Na kati yenu nyinyi wawili, sawa, nani ambaye ana hasira sana? Utanyosha kama ni wewe au mimi. Sawa? Hapo mlipo, sawa? Mwenye hasira sana utasema ni yeye. Sawa? Kama ni yeye utasema hivi. Kama ni wewe mwenyewe utajionyeshea mimi. Sawa? Kila jibu ambalo, kila swali ambalo nauliza. Natumia ishara tu. Alafu mfanye faster faster, msinicheleweshe. Nani ana hasira sana kati yenu? Okay? Nani ni chizi simu kati yenu nyinyi wawili? Yaani anapenda sana kutumia simu. Okay. Nani ni mtumiaji mbaya sana wa pesa? Okay. Ah, mpishi mzuri anajulikana, si ndio? Nani mpishi mzuri? Nani ambaye ni wa kwanza kulala, kupata usingizi? Yaani usingizi anapata. Okay. Una swali unataka uulize hapa kati yao? Challenge them.
Nani anapenda sana kutoka kuparty? Nani alianza kumwambia mwenzake anampenda?
Hii silifanyika hapa.
So unajua kuna ile I love you.
Okay. Okay. Lulu, hauna swali? Uliza sasa.
Nani alikuwa wa kwanza kumwambia mwenzake nani?
Kumwambia?
Mwenzake nani? Nani alianza?
Lulu.
Ni ishara, ni ishara, sio kuongea. Nani alikuwa wa kwanza kumwambia mwenzake nani? Nani? Wewe.
Haya. Swali lingine?
Nani ni mbea katika mahusiano yenu? Nani ambaye anapenda kuchunguza simu ya mwenzake kati yenu?
Alia umechukua mic eh? Una swali? Umemaliza? Nani mbishi? Ameuliza Alia. Jamani, wapigeni makofi, wapigeni makofi. Davis moja na Hamax of course bado tuko nao na ndo couple ambayo tunaona ina the future is so bright kwao na tunasubiri yanayokuja huko mbeleni. Bro, pole sana.
Asante.
Story yako ya kusikitisha inatupeleka kwenye reactions za warembo. Warembo wanasikitika na wewe ama wanakuacha na shida zako. Hichi ndo kinachofuatia hivi sasa. 3, 2. Oh my, oh my, oh my. Bro,
No.
hakuna taa. Hakuna taa aliyewasha kama alivyowasha Christina hapa.
Mapenzi hayafosiwi, ni hisia. Huenda kuliziana na mimi, kwa huenda sifosi. Nimelizia kama hawajawasha taa, nimekubali kwa sababu hawana hisia na mimi. Yote heri, nitapata sehemu nyingine. Kama Mungu kaniandikia leo nimepata hapa nimekosa, basi nashukuru Mungu.
Sawa. Golden Girl yupo. Mbona kama umekata tamaa bro? Yupo Golden Girl uliomwambia Davis pale.
Unaambiwa hivi, mpende anayekupenda.
Asikupenda?
Asiyekupenda achana naye.
Basi nawe achana na sisi, mpigeni makofi Mr. Right. Huyu ndo wa mwisho.
Ila jamani, we
Oi, pita hapo kati. Pita hapo. Jamaa kapagaa. Wewe.
Utadondoka jamani.
Da.
Ila sikizeni niwaambie nyinyi warembo. Nyinyi mnaweza mkamuua mtu. Mmemchanganya baba anapita kule pale.
Kitu ambacho nimekuja kugundua episode hii ya mwisho, ma Mr. Right ni kama wameambizana, kwamba huyo Golden Girl kama kanikataa na mimi simtaki, kama kanikataa na mimi simtaki.
Kwanza yule mwa yule Mwiraki ile alikuja na zije.
Lakini
Lakini kuna mtu wale pale wawili alimkataa mwenzake, alimkataa, lakini after kuongea na kutoa last chance akakubali.
Wale wale. Okay.
Kuna ambao hapa walishakataliwa, kama unakumbuka, sijui episodes zilizopita mpaka mwisho kabisa. Baadaye Golden Girl tukambembeleza, tukamwambia bwana, chukua chance yako, ongea na Golden Girl wako, you never know.
You never know.
Hapo akaongea, akambembeleza, wakaondoka.
Kwa hiyo ni kama wamekata tamaa mapema.
Kwa hiyo kutaja Golden Girl.
Kama
Wamekata tamaa.
wamekata tamaa mapema.
Golden Girl ni nani, Davis?
Hakunitajia jina, aliniambia wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Lulu. Kutoka wapi sasa? Kutoka huku.
Lulu.
Alikuwa anamaanisha Lulu. AKV dot dot.
Na hivi yule Golden Girl wa yule nini mwingine alikuwa ni nani?
Sini alikuwa ni Agnes.
Yule hands up.
Agnes.
Alikuwa Agnes.
Hands up alikuwa ni Agnes. Angeweza. Okay, mtazamaji, kumbuka huu ni msimu wa 5, episode ya mwisho. Tumeziona couple 4. Nataka nikuletee couple nyingine ya mwisho, si ndio eh? Baada ya Mr. Right wote kuondoka wakiwa patupu, basi tuione katika zile couple ambazo tumezivuna kwenye msimu wa 5. Hii ni couple ya 5 ambayo imepatikana hapa hapa kwenye stage ya Hello Mr. Right, na leo wametembelea. Pigeni makofi mengi kwa ajili yao tafadhali wanavyokuja kutujoin hapa kwa stage. Oh yeah, ongeza makofi, ongeza makofi mpaka wafike. Makofi, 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 makofi. Okay.
Yaani wewe kwamba hujatosheka siku zote hizo, hata unataka kusemaje?
Eh? Bro, mambo vipi?
Poa.
Kwamba yani siku zote kwanza umeondoka hapa, wewe hujazoea tu.
Jamani.
Sasa yanakuhusu?
Anafanya nini?
Umesemaje?
Yaani wewe yanakuhusu?
Umesemaje? Kwani mimi yananihusu? Yananihusu kwa sababu upo katika himaya yangu.
Sawa.
Kwamba
Alia anamaanisha kwamba yeye kumwangalia bibi wake wewe na kuhusu nini? Eh?
yananihusu, kwani asinihusu Gara B wakati hii ni kapo tumeitengeneza sisi hapa?
Mamake mdogo huyo.
Na upo hapa katika himaya yangu.
Mamake mdogo.
Mimi sio mamako mdogo.
Huyu yani mamake mdogo. Wewe hapo mimi.
Mimi ni mamake mdogo.
Eh.
Mamake mdogo nani?
Huyu.
Okay, labda utuambie.
Mimi sio mama. Subiri Gara B, you can't come here and disrespect me. Mimi sio mamake mdogo.
Yeah.
Mimi ni Alia.
Ah, okay.
Alafu mimi ni mtangazaji wa hichi kipindi.
Sawa.
Na nina mamlaka na hichi kipindi.
Sawa.
Na nina mamlaka na hapo ulipopakanyaga wewe. And I can drop you down.
Sawa. Sawa.
You get it?
Yes.
Okay, sawa. Labda ujibu tu kwa nini ulivyokuwa unakuja naye hapo ulikuwa unamwangalia. Hilo ndio lilikuwa swali la msingi. Wakati ni mtu ambaye uko naye siku zote. Hilo ndio lilikuwa point ya Alia. Kwa sababu ni mtu wako uko naye, ulimpata hapa na unavyopanda naye unamwangalia.
Yaani
Ni katika kusherehesha ama ndio unavyofanyaga hivyo siku zote? Why are you doing that?
nimefanya hivyo kwa sababu ni mtu ambaye nahisia naye muda wote.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo always waga kutembea naye unamwangalia hivi.
Yeah, huwa namwangalia tu nisichoke.
Hauchoki?
Yeah.
Una muda gani sasa hivi?
Na miezi naye miwili kama na nusu.
Miezi kama miwili na nusu.
Yeah.
Nikumbushe jina lako mrembo.
Nimetumia Chichi.
Eh?
Nilitumia Chichi.
Ulitumia jina la Chichi.
Yes.
Ulitumia Chichi au unaitwa Chichi?
Naitwa Chichi.
Unaitwa Chichi.
Unaitwa Chichi.
Yes.
Na
Mbona ulianza kwa kusema ulikuwa unaitwa Chichi au
Yes.
ulitumia Chichi.
sasa hivi hauitwi Chichi?
Anaitwa Chichi.
Ambaye anaitwa Chichi nani? Wewe ama yeye?
Mimi hapa naitwa Chichi.
Yeye anaitwa nani?
Naitwa nani? Anaitwa Shalin.
Oya, tunafanyaje hii? Kitaalamu hii.
Mimi nadhani hatuna maongezi mengi kwenye hii kapu.
Okay.
Sawa.
Inatuvuruga sana. Yes.
Labda nimsikilize bibie, maanake huyo tumekaa naye muda mrefu hapa. Yenyewe maishije huko? Ye vipi kweli yaliyomo yamo au?
Yamo.
Fresh.
Yes.
Ana shida gani mheshimiwa? Mbona kama memory inapotea hivi narudi?
Kawa na mapepe tu alipofika hapa.
Eh?
Kawa na mapepe alipofika hapa.
Ah, waga na mapepe pia kwa wakati mwingine huko.
Hapana.
Ah, hapa tukapata mapepe. Unahisi amekusevuje kwenye simu yake? Unahisi wewe amekusevuje? Au unafahamu?
Hapana, sifahamu ya.
Ufahamu amekusevuje?
Yes.
Haya, mpe mic, mpe mic.
Chichi, umemsevu vipi mwanamke wako?
Mpe mic, mwambie ulivyomsave. Mwambie ulivyomsave.
Mke wangu.
Haya, unamuoa lini? Unamuoa lini?
Baada ya party ya Mr. Right.
Wewe party na kuhusu nini bro? Eh bwana, ehe. Wewe party na kuhusu nini? Yale yale, wewe party na kuhusu nini?
Ama
Wewe umealikwa.
Wewe hujaalikwa, ushaanza kupanga mipango ya party baada ya party ya Mr. Right. Eh?
Yaani party yetu sisi, wewe uipangie mipango ndio utamuoa mwanamke wako baada ya party yetu. Sasa tufanye hiyo party yenyewe.
Eh bwana Chichi pamoja na Shani, asanteni sana. Mnaweza mkarejea pale kwenye kiti chenu. Tumefurahi, Mungu awajalie basi muendelee kufurahi, kustawi na kumea. Wapigeni makofi Chichi. Okay. Bwana, huyu jamaa.
Katumia vitu sio sawa.
Mtazamaji, ndivyo ambavyo Ramadhani ameondoka hapa na kinyonge kabisa kama mwenzake ambaye alitangulia Bwana Leonard, akaja wa pili yule Bwana Mohamed Ramadhan ndiye ambaye ameondoka pia kinyonge kama walivyokuja. Bro, nataka unipe experience ya Mr. Right anapopanda hapa kama walivyopanda siku ya kwanza. Eh? Ukageuka ukawaangalia warembo. Eh? Ulikuwa kuna kitu gani kilikuwa kinaenda ndani yako?
Kusema kweli mimi nilikuja na nia moja, sikuja na mambo mawili. Na nia iliyonileta nilipofika pale tu niliiona, nikawa tayari nimeshaipata. Kwa hiyo sikuangalia sana wala sikuangalia vitu vingi. Kuna vitu tu ambavyo vilishabiana, nikasema hapa hapa.
Na unafikiri Mr. Right Show ni njia sahihi kwa kutengeneza mahusiano mapya na yenye uimara, hatimaye watu kufanya maisha?
Kusema kweli ni sahihi kabisa, kwa sababu hata mimi Mr. Right ndo nimepata mke wangu mtarajiwa Hamas. Na nipende tu kuambia watu waje kwa wingi Mr. Right, watapata wenza.
Okay. Sawa. Sasa mipango ya harusi ikoje?
Mipango ya harusi kama nilivyokuambia hapo
Mnategemea kufanyia, kama itafanyika, itafanyika hapa, itafanyika mkoani,
itafanyika da.
itafanyika Dar?
Ili nisherekee audience wangu hao.
Na audience pia wataalikwa?
Tawalika.
Na wataalikwa pia? Jamani, mtaalikwa kwenye harusi. Mtakula ubwabwa. Mtakula ubwabwa. Okay, sasa kabla hatujaelekea ukingoni, sababu tunakaribia kufunga, kama una chochote labda cha kuzungumza, Hamax, Davis, chochote cha kusema labda. Kama kwa mfano kama Alia ndo alichangia wewe kumpata Hamax, kama una cha kumwambia Lulu Diva, kama una cha kumwambia mimi hapa karibu tafadhali.
Mimi ninachoweza kuambia
Okay.
na zawadi kidogo kwa Alia.
Zawadi.
Ndio.
Oh yeah.
Okay. Jamani, kuna zawadi kwa ajili ya Elia. Sisi wengine ni manyani tu tumekaa pale.
Jamani napenda mazawadi.
Da, nimelia sana. Finally.
By the way, Aaliyah ni birthday yake, hii ni birthday week yake hii. Kwa hiyo imekuja wakati mzuri.
Jamani.
Okay. Jamani, makofi, makofi, makofi.
Kwa kweli.
Eh?
Hii zawadi nimeiandaa kwa ajili ya Aaliyah, lakini Gara B naona zawadi yako, Lulu Diva na yeye pia na yake.
Okay. Oh!
Of course.
Luna nayo?
Nayo. Iko?
Unayo.
Iko?
Wow, nice.
Iko? Iko wapi? Maana namsindikiza shoga wangu. Iko wapi?
Tunaomba tumkabidhi Aaliyah, pia anaweza akaifungua
Okay. Hii haituhusu, hii haikuhusu, hii ni Aaliyah mama.
kama atapenda, lakini hii ni ya Aaliyah.
Yangu iko wapi mwana?
Sogea, sogea, sogea hapo mkabidhi. Sogea hapo, Lulu atuziba.
Mbona kama mimi sina jamani?
Jamani.
Lulu atuziba, sogea hapo, upewe wewe zawadi.
Mbona mimi kama sina jamani?
Okay. Nifungue hapa. Aya, nishikie.
Fungua.
Ehe, tuone kilichomo ndani yake.
Unaweza ukachana, it's okay. You can tear it up.
Dada anapepesuka, haelewi. Anapenda kupewa huyu.
Wow. Oh, I love it. Wow, that was beautiful. Makofi, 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 makofi. Wow, that was so beautiful. Yeah, that's so good of you guys. Yes. David, simama kule, piga picha na Aaliyah. Simama kule, piga picha na Aaliyah mkiwa mmeshikilia zawadi. Zawadi, sogea huku wewe. Safi kabisa. I love the picture.
Huu ni upendeleo, huu ni upendeleo.
Da, hii picha ameitoa wapi? Kuna page yake ya Instagram? I think this is one of the latest posts. There. Hii si ulitumia kwenye birthday ya Aaliyah.
Yeah.
Yeah, very nice. Safi. Wow. Safi. Makofi tena, makofi tena.
Harusi yenu tualike jamani.
Hiyo ndo kadi ya mwaliko. Bro, na mimi zawadi yangu iko wapi? Tumalizane hapa. Maana kama mshikie.
Gara B, zawadi yako
Bora kama maneno watu.
una ofa ya picha za studio.
Okay. Nije nipige picha studio.
Picha za studio Zozote utakazohitaji wewe.
Hey, nakumbuka the guy ana studio. Ana studio.
Pia na Lulu Diva una
Ah, wewe mimi nipe kitu kama ulivyompa huyu. Nipe kitu, mambo ya ofa tutajuana baadaye. Toa kitu. Ukish.
naomba mke wangu mtarajiwa na yeye azungumze kuhusu zawadi yako.
Ehe. Okay.
Hello Mr. Right.
Hello.
Hello.
Okay. Zawadi. Actually tuna saluni. Kwa hiyo ningependa kuwapendezesha.
Wow, wana saluni.
Okay.
Karibuni kusuka.
Tari, okay, sawa sawa. Mnatengeneza nini na nini?
Nasuka kila style.
Mnasuka kucha na hairstyle, nywele.
Kucha pia. Nywele, yeah. Yeah.
Mnasuka kama hiyo kwa.
Yeah, kama hii.
Okay. Saluni iko wapi?
Kimara.
Kimara.
Yeah.
Kimara sehemu gani?
Kimara mwisho.
Kimara mwisho. Ah, okay. Inaitwaje saluni?
David.
David.
David Salon, yeah.
David Saloon. Okay, sawa. Tutakuja. Asante sana.
Wait, David Saloon, yani hiyo saloon ulikuwa nayo before ama baada ya nyie kuwa pamoja?
Hey, umesahau ile show Aaliyah?
Yeah?
Ana saluni na photo studio.
Oh. Oh, I remember the photo studio.
With the saloon.
Okay.
Hey, ana biashara zote
Na sasa hivi tunavyoongea ni kama
Nice.
mbili. Kwa hiyo sasa hivi mama ndio meneja.
ofisi ya familia.
Jamani, pigeni makofi mengi. Wow. Yeah. Umeona anavyoelezea, yani it's a family business. Tuna saluni, tunacheza nywele na kocha.
Mungu.
Amekuwa PR. Nice. Safi sana. Okay, jamani ndio watu wapige makofi Davis pamoja na Hamax. These are the things ambazo waga always tunazipreach na tunategemea kuziona kwenye show.
Tunapenda sana, yeah.
Matokeo chanya. Wengi waga wanaulizaga, vipi? Hawa waga wanaendeleaga vipi? Maisha waga yapo kweli? Huu ndio ushahidi na umeona Aaliyah amekumbukwa, japo sisi tumepewa masodi, tutaenda. Twende.
Tutaenda.
Tutaenda. Tutaenda.
Yaani
Safi.
Jamani, mkumbuke pia it's my birthday week. Kwa hiyo I kind of deserve.
Yes, lakini pia wewe una mchango mkubwa kwa wao.
Kwa wao,
Yeah.
Kwa hiyo still you
yes.
Yeah.
deserve it. You deserve it.
Na mtoto akizaliwa inshallah, kama akiwa wa kike msiache basi, kama mnaweza kumfikiria rafiki yangu mtoto akaitwa Alia.
Akiwa wa kike.
Sawa mama.
Babe.
Aitwa
Sawa
Okay.
Alia.
mamangu.
Okay.
Unajua ni mamangu eh?
No.
Huyu ni mamangu.
Na mimi ni babako.
Sawa mama, huwezi kuwa babangu.
Ah.
Huyu ni mamangu.
Nimelia.
Sawa.
Nimelia sana. Mtazamaji wa ST Bongo, ndivyo ambavyo tunafikia tamati, tunafikia mwisho ukingoni mwa msimu wa watano. Hello
Mr.
Mr. Right.
Right.
I say, wewe hautowamisi hao jamaa.
Taomi sana.
Hautomisi hizi couple.
Taomi sana.
Vile visiki kule je?
Nikiwafikiria.
Vile visiki kule hautovimisi.
Huyu hapa nitamisi sana.
Agnes.